Sisi tunaumia.
Ndio tunaona gari inakuja kuja pale, ambia nyie wote ni wahalifu, ondokeni. Ondoke twende wapi?
Nimeondoka nikalia, nikasema kweli hichi kijiji chetu kuna nini?
Sisi hatuna uwezo tena, lakini tunateseka kwa hili. Tunaomba Baba tusaidie.
Sauti hizi za vilio si vya msiba wala janga la moto. La hasha, hawa ni watu wazima wenye akili za utimamu, tena wengine wakiwa na vikongwe wakipaza sauti zao kwa serikali kuu.
Ya watu watatu, waziri wa ardhi, waziri mkuu na mheshimiwa rais. Naona hao ndio waliobakia wenye nguvu sasa hapo, maana vingi bila hapo sasa sisi hatuwezi kupata haki yetu.
Kwa takribani miaka 5 sasa, wananchi hawa wa kijiji cha Kongo, kata ya Yombo, wilayani Bagamoyo, mkoani Pwani, hawawezi kutumia eneo la bonde la Mto Ruvu kwa shughuli zao za kilimo kwa madai ya kuwepo mwekezaji akiwazuia. Faisal Edha Awadh ndiye anaelezwa kuwa mwekezaji katika eneo hilo, na baadhi ya wananchi waishio katika kijiji cha Kongo ambao wamekuwa wakitumia sehemu ya bonde la Mto Ruvu kwa ajili ya kilimo wanamtuhumu Faisal kujimilikisha eneo hilo kinyume cha sheria. Wanasema Faisal amekuwa akivamia maeneo yao ya asili, akichoma moto na kufyeka mazao pamoja na kuingiza mifugo yake, huku akiwafungulia kesi mahakamani.
Alikuja jamaa mmoja wa kwanza anaitwa nani nini Lodi, kaja kuomba na mimi nataka kuja kupata kieneo nijaribu kupanda nyanya. Tukampa sehemu kwa huku juu hapa kambini kwake, tukampa kama tufanye kama eka moja au mbili. Kweli kajaribu, kaona, lakini kashindwa maendeleo, akaondoka. Akaja mwingine, sijui kama wameuziana, maana sina habari kama wameuziana au vipi, kashindwa huyu wakulima tikiti. Akaja mwingine mfuga kuku, hakuendelea hata mwaka, kashindwa, kaondoka. Tunasikia huyu kaja kutuvamia tu, hatuna habari naye, wala si kijiji wala si binadamu, wote tulipokuwa pamoja, uzee wangu na kuna mama mmoja pale ni mzee, kuna mimi ni sawa, tunalia ovyo, tumpelekwa nani jela mfano wake polisi, polisi. Hakuna, sijui kosa lenyewe. Walikuja hao kwa sababu tulikuwa tunalima, tunafyeka, tupo wengi kidogo, tunafyeka, ndio tunaona gari inakuja kuja pale, ambia nyie wote ni wahalifu, ondokeni. Ondoke twende wapi? Nyie fuateni kwa mwenyekiti hapa nani. Haya, tunakuja hapa, ambia ngeni mwenye gari tuondoke. Basi kweli tunaondoka, hatujui tulichokileta ni kitu gani. Kwenda kule ambia waeke ndani hapa. Siku tatu ndio tunatolewa bila sababu, wala hatukuulizwa kama kuna nini au nini, tuleteni mahakamani kama tumeharibu, hakuna. Tunatolewa, nendeni kapumzikeni mpaka leo. Mpaka kuathirika ndio kuzidi mno, mpaka hivi tunateketea kwa njaa. Nateketea pa kulima hatuna, tuko nyumbani tumekaa tu. Ukitaka kwenda unakamatwa, ukienda wanakamatwa, wanapigwa. Wa kwanza wanangu kama hawa wanapigwa, hawa wanapigwa siku zote. Wanachopigwa hatujui kama ni kitu gani, sababu yake nini, hatujui.
Mimi hapa nalia na poli la babangu, katuachia poli. Poli hilo limefyekwa na watu wa hapa wote, wakubwa wakubwa wote waliokutana wenyewe wanafyeka poli. Ilikuwa situ. Tembo ndio nyumba yake, simba ndio nyumba yake, kiboko ndio nyumba yake. Sasa wazee wamesafisha msitu wote umekwisha, tukakabidhiwa sisi. Jamani, kijiji kimeenea, poli lile kule. Bahati nzuri amekuja Julius Nyerere ndio akatukabidhi poli lile kule, wazee zetu ndio waliokabidhiwa katika kijiji cha Presheni Pwani. Na nielewa hivyo. Presheni Pwani ile ndio kweli watu wakijaa hapa, wamejaa watu, ndio iloko ndio bonde letu.
Wazee wanakufa, wanatuachia bonde, wanatuachia poli, sisi tunalima mpaka watoto wanakuwa, wanasoma, wanafanya hivi. Leo nasikitika, nasikia kumekuja Mwarabu. Mwarabu huyu katoka wapi? Mpaka mimi unavyoniona hapa, Mwarabu kishaniweka ndani, kanikuta ndani ya kipoli changu nalima. Shuti mtu unalia. Kilimo si unakijua cha uchungu we? Unakijua eh? Au kwenu nyinyi hamlimi eh? Basi ndio uchungu wa huku. Huna hela, unalima na kijembe ngwangwala angwangwala, upate padogo ule. Sasa Mwarabu anatufukuza lile poli, tutakwenda wapi? Lile poli analizuia yeye, sisi tutakwenda wapi na watoto? Na sisi kama sisi hivi wazee, nguvu zinakwisha, zimekwisha hivi na pale mimi sifiki, macho sioni, nitakwenda wapi? Sasa sisi tunataka huyo Magufuli kwanza afike atuone sisi tunavyoathirika huku. Aje huyo Magufuli kwanza huku atuone tunavyoathirika katika kijiji cha Kongo, kata ya Yombo.
Mgogoro ulivyoanza 2015, aliyekuja mwekezaji mmoja anaitwa Faisal Awazi, ana asili wa Uarabu. Alipokuja pale kuna shamba hilo, maana ile shamba mara kwanza liko chini ya Mzizima Farm ambao linamilikiwa na Wahindi. Kwa hiyo baadaye akalichukua yeye hilo eneo ambalo yeye alikuwa amekamilikiwa na Wahindi. Kwa hiyo baada alivyoingia yeye tu, huko nyuma na Wahindi tulikuwa tuna mgogoro, tulikuwa tunafanya shughuli zetu kama kawaida, tulikuwa tunalima kama kawaida. Baada ya kuingia huyu Mwarabu tu akasema mpaka eneo lote la bonde la Mto Ruvu ambao si wananchi tunalima, anasema ni la kwake. Ndo akaanza kutuchomea nyumba zetu moto ambazo tulikuwa tunahifadhia vyakula wananchi wote karibu 100 na kitu hivi. Kachoma vibanda nyumba moto zile, ndani vilikuwa kuna vyakula. Baada ya kuchoma hapo, wananchi wengine wakaanza kukimbia, naona wakataharuki, maana alikuwa anatumia nguvu kubwa sana. Sisi tukabakia watu wawili pale, kati ya mimi Hamisi Edwin Fungo na Mohamed Kifua, tukawa tumesema sisi hapa hatuwezi kuondoka mpaka haki yetu ya msingi tuijue, kwa sababu sisi tulikuwa tunalima hapo kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya hapo sisi tukachukuliwa tukapelekwa polisi, tukafunguliwa kesi ya kuingia kwa jinai eneo hilo. Tukaendesha ile kesi, tukaja kufungwa miezi 6 pale mahakama ya wilaya, tukakata rufaa, tukaipeleka mahakama kuu. Kesi ile jaji akaiamua, sisi tukawa huru. Lakini ndani ya uamuzi wa ile kesi, yani hukumu ile imeamua kabisa, kama ikamweleza mwekezaji, kama unaona eneo hilo la kina Hamisi la kwako, basi kafungua shauri lako katika mahakama za ardhi, sio tena mahakama za jinai. Lakini mwekezaji huyu alikuwa anaendelea na vitisho vyake. Sisi tukienda kulima kule anakata bamia zetu, tunangoa, anasema nyinyi hamjashinda kwenye kesi za ardhi, nyinyi mmeshinda kesi za jinai, kwa hiyo nyinyi hamjaambiwa muendelee kulima kule. Kia tukimwambia kama unasema sisi tusiendelee kulima kule, hukumu mbona hajatuambia sisi tusiendelee kulima? Maana yake imetuonea mpaka tumetuachia uhuru, maana yake imeonekana pale eneo lile ni ya kwetu, yani tuko kihalali, ndio maana ikatuachia uhuru.
Faisal anadai kumiliki eneo hilo lenye ukubwa wa zaidi ya hekta 1557.0663. Faisal anasema wananchi wanaomtuhumu kuwanyanyasa ndio waliovamia eneo lake, na anawataja wanaowaita wahuni watatu kwamba ndio wanaojifanya wajuaji.
Wanajifanya wako wahuni watatu wanajifanya wanashika neno la wananchi na kuivuruga serikali, lakini wahuni watatu tu ambao wako pale wanasumbua. Na mwingine zaidi ya hao watatu hakuna. Msidanganye serikali wala msidanganye mambo wala hakuna. Ni hao watatu ndio wanavuruga mashamba yenye hati miliki ya mkoa mzima wa Pwani, hasa Bagamoyo.
Lakini
Mashamba yote yenye hati miliki wanasumbuliwa na hao watu.
shamba
Andika hivi, mimi ndio nimevamiwa, nimevurugwa pale.
ulikuwa na eka ngapi na wao wamechukua eka ngapi?
Mimi nimevurugwa yenyewe ekari 261 za kwangu nimenyang'anywa, na mpaka sasa hivi watu wanalima na shamba. Na mipaka ishahakikiwa na watu wameonekana hao watu wako ndani katikati ya shamba langu, hao watu wanakusema wewe wako katika shamba langu na wananivuruga mimi shamba, wanapiga wananchi, wanapiga wafanyakazi, wanapiga wafanyakazi na wameua ng'ombe 6, wamewasukuma mtoni. Ndio maana nakwambia wewe andika habari sawa sawa.
Ulishawahi kufungua
Wewe andika unakwenda kuandika.
sawa,
Mimi ndio nakosoa pale.
sawa, ulishawahi kufungua kesi mahakama ya ardhi kwa kuwashtaki kwamba wanaingia katika eneo lako?
Kwa hiyo washtaki mahakamani.
Naam?
Kwa hiyo wapeleke mahakamani. Kwa nini wapeleke mahakamani?
Kwa sababu wameingia katika eneo lako.
Wala wanashtakiwa kosa la jinai bwana, sio kosa la ardhi pale. Sina mgogoro mimi pale. Kama nimechukua kuna vyombo vya sheria wakaenda kushtaki kwa mbele, jamaa tumeshtakiwa, tumevamiwa, tumechomewa nyumba zetu, tumechomewa shamba letu. Wanafungua mashtaka, inaitwa mahakamani, wanaogopa kwenda mahakamani kushtaki.
Lakini mwanasheria wao anadai ya kwamba wewe ndio ulikuwa ukifungua hizo kesi za jinai, lakini walikuwa wakiachiwa.
Sasa hawa wafungue basi, wafungue. Wewe ukiporwa kitu chako, unakaa uwani nyumbani kwako unalia, au unakwenda kwenye vyombo vya haki kwenda kudai haki yako?
Wafungue kesi. Okay. Labda utusaidie, wewe umeanza kumiliki lile eneo kuanzia mwaka gani?
Kwa nini unaniuliza mimi? Uliza hati imetoka mwaka gani pale?
Okay.
Hati.
Kwa sababu wanasema kulikuwa na wawekezaji tofauti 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 kabla ya yako.
Mimi rafiki yangu ukiendelea kusema na wawekezaji sasa nakata simu.
Sawa sawa, basi tuseme.
Kata hili neno kwa kuwa umenirudia rudia sasa nakata simu yako.
Huo mgogoro bwana, kama walivyokuambia wao wa kijiji, huo mgogoro hauna sura ya kijiji. Huo mgogoro ni wa watu tu binafsi. Waliazimishwa hilo shamba wakalima, baadaye mwenyewe mwekezaji akalitaka kuwatoa, waliokubali wakatoka, lakini wengine wakagoma kutoka, wakadai kwamba ni mali yao. Hatua zilizofanywa kama kijiji, tumewasiliana na kata diwani, kuwasiliana na mkuu wa wilaya, shamba likabidi lije lipimwe na watu wa ardhi wilaya. Watu wa ardhi wilaya baada ya kupima shamba likaonekana shamba la mwekezaji, na yote yanazunguka mpaka hizo sehemu ambazo wao. Baada ya hapo hatujapata mrejesho mwingine. Kwa hiyo swala liko namna hiyo mpaka sasa. Yule mmoja ambaye shamba limeuzwa tangu mwaka 85, yeye kaja hapa kijijini mwaka 97, ambaye anashabikia huo mgogoro. Na mwingine hiyo miaka 85 yuko shule ya msingi anasoma, na hana mzee wake hata mmoja ambaye ana asili labda ya kulima kule. Kwa hiyo ni vitu tu ambavyo wanatupelekea kuleta hiyo fujo. Na walishaambiwa kama mnahitaji sehemu ya kulima, mkuu wa wilaya akishatoa mwongozo, andikeni muktasari uende kata kwamba kijiji kinahitaji sehemu ya kulima, ili aambiwe mwekezaji atoe sehemu ya kulima kama eka 100, eka ngapi, watu walime. Lakini wao wanavyotaka wanaforce kwamba lile eneo la kwetu. Kama la kwao watupe sasa vielelezo kama walipewa na kijiji au walinunua kwa mtu au walipataje, walilisi, watoe hivyo vielelezo katika ofisi ya kijiji ili mambo mengine yaende, kwa sababu vitu vyote vinakwenda sasa hivi na ushahidi.
Na nina uhakika hata hawa polisi wanajua wanachofanya sio sahihi, kwa sababu wangekuwa kweli wanajua wanataka haki, kwa sababu mahakama ishawaambia na ndiyo sheria za watu wanagombania eneo lile. Kwa nini polisi waingie na kulazimisha kwamba hapa pa fulani, wakati mahakama tayari ishasema waende kwenye mahakama ya ardhi? Hilo ndo mtazamo wangu. Mimi naona kwamba vyombo vya haki kama vinaweza vikaingilia swala hili, viingilie mchakato huu, kwa sababu ninavyoangalia kwanza ni kama wananchi wameanza kupoteza imani na serikali ya mahali pale, hasa kwa swala hili kumekuwa na bias kidogo. Mtu huyu mkulima wa kawaida ambaye kwa kweli ni haki yake kabisa, na ndio mzawa pale, na wao wanajua kwamba pale wanapolima sio kwenye famu. Kwa hiyo ni swala, ni rai zangu kwamba pamoja na vyombo vya sheria, si kesi sawa itaenda, inaweza ikafutwa, lakini swala la mtu anamelala, anachukuliwa usiku, anaenda kuwekwa siku mbili tatu, na mtu ambaye anajua kabisa anachofanya sio sahihi, kwa sababu tayari ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ishapeleka tayari watu kurecover mipaka na ameshabainisha ya kwamba lile eneo sio la kwake. Kama yeye bado anaendelea kulazimisha, basi yeye aende. Yeye ndo aliambiwa, kwa sababu hawa kwa kweli hawana claim kwenye famu. Wao wana claim eneo lile nje ya famu ndilo analo.
Of course tatizo la pili ni kwamba hata kama ukisema uende kwenye mahakama za nani, sikatai. With time huko mbele tunaweza tukafanya utaratibu wa kwenda. Lakini wakati mwingine unaenda dhidi ya nani? Kwa mfano, ingelikuwa serikali kama mkurugenzi wa wilaya asingefanya jitihada za kuikava mipaka na kubainisha kwamba zile beacon mbili, zile beacon mbili hazikupandwa. Yeye kama bado ana insist ya kwamba hapana, zile beacon mbili zilipandwa kwa eneo la kutoka kwenye famu na kwenye zile beacon mbili kwenye mto Ruvu, angeenda yeye kupinga maamuzi ya nani, yani ripoti ya nani ya mkurugenzi. Ripoti ya mkurugenzi iko very clear. Inasema zile beacon, eneo kutoka pale na beacon mbili ni nje. Na ukiangalia it's obvious, hata ukiangalia mchoro it's obvious uko nje. You get it? Kwa hiyo kuna utamshtaki nani? Kosa la kuingia kwa jinai, adhabu ya juu kabisa ni kifungo cha miezi 3. Na hakuna sababu ya kwa nini mfunge miezi 3 maximum. Amefanya kitu gani kikubwa cha kuingia mle? Lakini huyu hakimu wa mwanzo, tukiacha huyu wa sasa aliyekuja akaona hawana hatia, yule makamu hakimu wa mwanzo kawafunga miezi 6. Yaani pale tunapokata rufaa wanaachiwa, wako kwenye mwezi wa 4, wameshatumikia 1 month, adhabu ambayo ni illegal.
Polisi huwa hatumiki mzee, polisi anaitwa au akipata taarifa kwamba kuna tatizo ndo anaenda. Polisi hatumiki. Kwanza futa hilo neno kutumika, futa neno hilo, sema polisi wanaitwa au wanapata taarifa kwenye tukio wanaenda. Huwa hatutumiki. Hii ni taasisi kubwa mzee, imeheshimika. Hatuna taarifa yoyote zaidi ya mwekezaji kufanya nini, hatuna taarifa yoyote.
Kama Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana, tunaona anavyofanya huko mikoani, anafanya vitu vizuri mpaka tumemkubali. Na nasema katika asilimia za kura kwenye kijiji cha Kongo za rais na udiwani namba 1, tunavyoipenda serikali. Lakini sijui anapatwa kigu, sijui kitu gani kitachomfanya asije Kongo au wilaya Bagamoyo kutatua matatizo. Hata waziri haji, mkuu wa mkoa alikuja tumemweleza, lakini mpaka leo kimya. Serikali yetu ni nzuri, ni tulivu, rais wetu anafanya kazi nzuri, mawaziri wanafanya. Lukuvi mimi namweka A1 anafanya kazi, lakini sijui kitu gani kinamfanya asije Kongo, sijui. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Lukuvi kama hili atalisikia, naomba uje Kongo, naomba uje Kongo muangalie mwekezaji.
Tunaomba kama kiongozi anatusikia, tuwe na imani. Nakuomba baba.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.